Wapenzi watazamaji, naitwa Padri Liston Luko, mkuu wa idara ya katekesi, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na leo hii basi kutoka idara ya katekesi na hasa kwa niaba ya mwenyekiti wetu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunapenda tuchukue nafasi hii kuwapa taarifa ya matokeo ya mitihani yetu ya vyuo vya katekesi iliyofanyika Oktoba mwaka 2024 kama ilivyo desturi yetu. Katika taarifa hii tutaigawanya katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kupata idadi ya waliotahiniwa kwa mwaka 2024, lakini pia basi sehemu ya pili ni ufaulu kwa kila kundi tutakalolitaja. Mwaka 2024 pia kama ilivyo kawaida tulikuwa na makundi matatu ya waliotahiniwa. Kundi la kwanza ni wale wa kozi ya miaka miwili na mitatu, nao idadi yao ilikuwa ni watahiniwa 525. Kundi la pili ni watahiniwa wa kozi ya mwaka mmoja, waliofanya mitihani walikuwa ni 45. Kundi la tatu ni watahiniwa wa vyuo vikuu ambavyo tuna vituo vyetu vya katekesi katika Chuo Kikuu cha Katoliki Mbeya maarufu kama KUOM, na tawi letu lingine la katekesi la Mtakatifu Francisco Xaveri linalopatikana katika Chuo Kikuu Dodoma UDOM. Wao kwa ujumla walikuwa watahiniwa 70. Kwa mwaka 2024 jumla waliofanya mitihani ni 640, ikiwa ni ongezeko la watahiniwa 88 ukilinganisha na idadi ya waliofanya mitihani mwaka 2023 ambao walikuwa 552. Ufaulu. Kwa ujumla ufaulu ni mzuri sana ambao umevunja rekodi ya miaka mitano iliyopita sasa, na tufurahi kwamba tumepata ufaulu mzuri sana. Katika watahiniwa hao wa kozi ya miaka miwili na mitatu, watahiniwa zaidi ya 53 au watahiniwa 53 wamepata ufaulu wa daraja A. Kwa namna ya pekee sana hatuna budi kuwapongeza hao. Na waliofanya vizuri sana katika vyuo vyetu, kati yao waliopata 53 tuna chuo cha katekesi Mtakatifu Francisco wa Asizi Mbweni ambacho kiko Dar es Salaam. Watahiniwa wake wote wanane wamepata daraja A la ufaulu wa jumla. Chuo cha katekesi cha Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko ambacho nacho kipo Jimbo Kuu la Dar es Salaam, watahiniwa wake 7 kati ya 10 wamepata daraja A. Chuo cha katekesi cha Mtakatifu Teresa wa Avila Mwemage ambacho kiko jimbo la Bukoba, watahiniwa wake 19 kati ya 36 wamepata daraja A. Kwa ufupi, ufaulu wa daraja A ulikuwa kama ufuatavyo. Mtakatifu Jerome Tosamaganga Iringa wamepata 4, wamepata daraja A. Mtakatifu Yosefu Bigwa watahiniwa watatu wamepata daraja A. Chuo cha Huruma Convent Moshi na Mtakatifu Marta Barak Moshi Musoma watahiniwa wawili kila chuo wamepata daraja A. Vyuo vifuatavyo kimetoa mtahiniwa mmoja mmoja ambaye amepata daraja A. Chuo cha Katekesi Betania Gidas kinachopatikana Mbulu, jimbo la Mbulu. Chuo cha Sanya Juu Emmaus, jimbo la Moshi. Chuo cha Ikando, jimbo la Njombe. Chuo cha Komuge, jimbo la Musoma. Chuo cha Makalala, jimbo la Mafinga. Chuo cha Mtakatifu Yosefu Mloo, jimbo kuu la Mbeya, na chuo cha Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Trawi, jimbo la Mbulu. Labda tujue tu pia hawa ni kina nani ambao wamefanya vizuri katika mwaka 2024 waliopata daraja A. Wa kwanza kabisa kati ya wote ni Laurencia Peter John kutoka chuo cha Mtakatifu Francisco wa Asizi Mbweni, Dar es Salaam, ambaye yeye ameshika nafasi ya kwanza katika watahiniwa wote Kwa kupata asilimia 88.2 ambayo ni daraja A. Tunampongeza sana kwa kushika namba 1. Mwingine ni Fausta Paulo Luago, Mtakatifu Francisco wa Asizi Mbweni, Dar es Salaam, wastani wa 87.9. Watatu ni Angela Risti Swai, Francisco wa Asizi, Dar es Salaam, wastani wa 87.5. Mwingine wa nne ni Anastera N Anatori, Mtakatifu Teresa wa Avila Mwemage Bukoba, wastani wa 87.3. Watano ni Vivian Joseph Munishi, Francisco wa Asizi, Dar es Salaam, 86.9. Wa sita ni Yasinta Bartholomeo Masawe, Francisco wa Asizi Mbweni, Dar es Salaam, wastani wa 86.8. Wa saba ni Elizabeth Dismas Moshi, St. Cecilia Huruma Convent Moshi, wastani wa 86.5. Wa nane ni Joyce Samki, Mtakatifu Teresia wa Avila Mwemage, wastani wa 86.4. Wa tisa ni Besta Mutachoka, Mtakatifu Teresia wa Avila Mwemage, wastani wa 86.9. Na wa kumi ni Veronica Mikaele Bernard, Mtakatifu Francisco wa Asizi Mbweni, Dar es Salaam, wastani wa 85.7. Wa 11 ni Genesia Gerard Mbweni, Francisco wa Asizi Mbweni, wastani wa 85.6. Wa 12 ni Radegunda Cornel Kimaro, Francisco wa Asizi Mbweni, Dar es Salaam, wastani wa 85.0. Wa 13 ni Amelia Felician Teresia wa Avila Mwemage Bukoba, wastani wa 85 pia nukta sifuri. Wa 13 ni wa 14 ni Joseline John Teresia Mtakatifu Teresa wa Avila Mwemage Bukoba, wastani wa 85.0 pia. Wa 14 ni wa 15 ni Gloria Mbiki, Mtakatifu Joseph Bigwa ni 84.5. Wa 16 ni Oliver Salvatori Teresa wa Avila Mwemage 84.3. Wa 17 ni Beata Dastan Mwenye Heri Isidori Bakanja Dar es Salaam, wastani wa 84 pia nukta tatu. Wa 18 ni Juliana Juma Asungu Dar es Salaam, Mwenye Heri Isidori Bakanja, wastani wa 84 pia nukta tatu. Wa 19 ni Jennifer Rudoviki Teresa wa Avila Mwemage, wastani wa 84.0. Wa 20 ni Dorin Kibena Mtakatifu Joseph Bigwa Morogoro, wastani wa 83.7. Wa 21 ni Lilian Ladislaus Teresa wa Avila Mwemage Bukoba 83.7. Wa 22 ni Restituta Thomas Teresa wa Avila Mwemage 83.7. Wa 23 ni Josephine Ndale Mtakatifu Jeronimo Tosa Maganga Iringa 85.3.5A. Mwingine ni 24 Mektrida Faustin Teresa wa Avila Mwemage 83.4. Wa 25 ni Marcela Kibona Mwenye Heri Isidori Bakanja 83.4. Mwingine ni Teresa Dominic Dais Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko 83.4. Mwingine ni Agnes Angel Evelyn Mwenye Heri Isidori Bakanja Bukoba 83.3. Mwingine ni Gloria Kimario Mtakatifu Cecilia Huruma Convent 83.2. Mwingine ni Edita Tilia Mwenye Heri Isidori Bakanja Dar es Salaam 83.2. Mwingine ni Caritas Diodori, Mtakatifu Teresa wa Avila, 83.1. Mwingine ni Diana Ladislaus, Teresa wa Avila Mwemage Bukoba, 83.0. Mwingine ni Teresia Elizabeth Simwela, Mwenye Heri Isidori Bakanja Bukoba, 82.9. Mwingine ni na Maria Fidelis Kinyaga, Mtakatifu Jeronimo Tosa Maganga Iringa, 82.9. Mwingine ni Pascalina Simoni Ntandu, Mtakatifu Bonaventura Emausi Sanya Juu Moshi, 82.9. Mwingine ni Judith Jovinari, Mtakatifu Teresia wa Avila Mwemage, 82.9. Mwingine ni Proscovia Method, Mtakatifu Teresia wa Avila Mwemage, 82.8. Mwingine ni Adilia Edwin, Mtakatifu Teresa wa Avila Mwemage, 82.7. Mwingine ni Gladness Ernest Bazili, Betania Gida Simbulu, 82.6. Mwingine ni Gloria Expedito Nyamodeko, Mtakatifu Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Ikando, 82.6. Mwingine ni Maria Adam Mwalo, Mtakatifu Jeronimo Tosamaganga Iringa, 82.5. Mwingine ni Getruda Julius Faida, Mtakatifu Martha Baraki Musoma, 82.4. Mwingine ni Monica Lengai, Mtakatifu Teresa wa Avila Mwemage Bukoba, 81.9. Mwingine ni Jessica Mbiki, Mtakatifu Joseph Bigwa Morogoro, 81.9. Mwingine ni Lightness Zawadi Sanga, Mtakatifu Jeronimo Tosamaganga Iringa, 81.8. Mwingine ni Salome Wakilimba Vincent, Mtakatifu Martha Barak Musoma, 81.8. Mwingine ni Grace Gonzaga, Mtakatifu Teresa wa Avila Mwemage Bukoba, 81.8. Mwingine ni Violeta Robert Njogoro, Mtakatifu Joseph Mlo Jimbo Kuu Mbeya, 81.8. Mwingine ni Merikio Mpwage Onesimo Makalala Mafinga, 81.7. Mwingine ni Berata Leonidas, Mtakatifu Teresa wa Avila Mwemage Bukoba, 81.7. Mwingine ni Flowina Gordian, Mtakatifu Teresa wa Avila Mwemage, 81.3. Mwingine ni Sharon Busoro Andati, Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili Komuge Musoma, 81.3. Anayefunga kundi la waliopata A ni Bernadetta Andrea, Mtakatifu Joseph Bigwa Morogoro, 81.0. Niwapongeze basi hawa ambao kwa mwaka huu wamefanya vizuri kwa kupata daraja A la ufaulu kwa ujumla. Katika kundi hili la miaka miwili na mitatu, vyuo vifuatavyo vimefanya vizuri kwa kushika 10 bora. Cha kwanza ni chuo cha Mtakatifu Francisco wa Asizi Mbweni, wastani wa jumla ni 86.7 A. Cha pili ni Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko Dar es Salaam, wastani wa jumla ni 82.2 A. Cha tatu ni Mtakatifu Teresa wa Avila Mwemage Bukoba, wastani wa jumla ni 81.6 A. Cha nne ni Mtakatifu Joseph Bigwa Morogoro, wastani wa jumla ni 81.5 A. Cha tano ni Mtakatifu Cecilia Huruma Convent Moshi, wastani wa jumla ni 78.5. Cha sita ni Mtakatifu Martha Barak Musoma, wastani wa jumla ni 78.0 B. Cha saba ni chuo cha Mwanga Bora Sumbawanga, wastani wa jumla ni 77.3 B. Cha nane ni Mtakatifu Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Ikando Njombe, wastani wa jumla ni 76.5 B. Cha tisa ni Mtakatifu Jeronimo Tosa Maganga Iringa, wastani wa jumla ni 75.5 B. Cha kumi ni Mtakatifu Yosefu Mloo Mbeya, Jimbo Kuu la Mbeya, wastani wa jumla ni 75.5 B. Katika kundi hili la miaka miwili na mitatu, somo lenye ufaulu wa juu zaidi ni uchungaji kwa asilimia 86.1 A. Somo lenye ufaulu wa chini zaidi ni Kiingereza kwa asilimia 51.6 ambayo ni C. Kwa watahiniwa wa kozi ya mwaka mmoja hakuna aliyepata wastani wa jumla wa daraja A. Katika kundi hili la mwaka mmoja, somo lililoongoza kwa ufaulu ni uchungaji kwa asilimia 80.4 B na somo lenye ufaulu mdogo ni hesabu kwa asilimia 30 B ambayo ni sawasawa na D. Wanafunzi 10 bora katika kundi hili la mwaka mmoja ni hawa wafuatao. Tunaye Wilson Philemon Francis kutoka chuo cha Mtakatifu Paulo Mtume Mlingano Tanga, wastani wa 72.8 B. Thomas George Ndunguru, Mtakatifu Paulo Mtume Mlingano Tanga, wastani wa 70.7 B. John Dastan Mwilu, Mtakatifu Paulo Mtume Mlingano Tanga, wastani wa jumla ni 69.1 B. Samueli John Kichenje, Mtakatifu Paulo Mtume Mlingano Tanga, wastani wa 67.6 B. Paulo Maendeka Mkaruka, Mtakatifu Terezia Mtoto Yesu Ndala, 67.1 B, yeye ni watano. Wa sita ni Edison Swai, Roman Swai, Mtakatifu Paulo Mtume Mlingano Tanga, wastani wa 66.8 B. Wa saba ni Cassian Sylvester Cassiano, Mtakatifu Paulo Mtume Mlingano Tanga, wastani wa 66.5 B. Wa nane ni Marco Mwamila Robert, Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu Ndala wa Tabora, wastani wa 65.8 B. Wa tisa ni Mikaeli Tadeo Luziga, Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu Ndala Tabora, wastani wa 65.7 B. Na wa kumi ni Joseph Ntumba Kanyaga, Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu Ndala wa Tabora, wastani wa 65.3 B. Kundi la tatu ni kundi la vyuo vikuu ambavyo tuna vituo viwili, kituo cha CUoM, chuo cha Kikatoliki Mbeya, na kituo cha Mtakatifu Francisco wa Asizi, Mtakatifu Francisco Xaveri Dodoma, ambalo linapatikana katika chaplaincy ya UDOM. Kuna mtahiniwa mmoja tu katika kundi hili aliyepata wastani wa daraja A, naye ni Egidia Edmund Itara kutoka Mtakatifu Francisco Xaveri Dodoma kwa asilimia 81.1. Idara ya katekesi inawapongeza wote waliofaulu kwa wastani wa daraja A. Aidha, tunavipongeza kwa namna ya pekee sana vyuo 10 bora kutoka kwenye kundi la miaka miwili na mitatu. Tunakipongeza pia chuo cha Mtakatifu cha Katekesi cha Mtakatifu Paulo Mtume Mlingano Tanga kwa kushika nafasi ya kwanza katika kundi lake. Shukrani na pongezi za dhati kwa vyuo vyetu vya vyuo vikuu tawi la Chuo Kikuu Mbeya na kile kituo chetu cha Mtakatifu Francisco Xaveri UDOM kwa kuwa mfano mzuri wa ushiriki katika kukuza na kuendeleza katekesi katika mazingira yao. Kama ilivyo ada ya kuwapongeza wahitimu waliopata daraja A na vyuo 10 bora vilivyofanya vizuri, idara ya katekesi itapanga tarehe na wakati maalum wa kufanya hafla hiyo. Idara ya Katekesi Taifa inachukua nafasi hii kuwashukuru wote tulioshirikiana nao kufanikisha matokeo haya. Kwanza kabisa wakufunzi katika vyuo vyetu vya katekesi pamoja na wanafunzi wote, kwani pasipo wao au pasingekuwepo wao haya tunayoyatangaza pia yasingekuwepo. Tunawachukua nafasi hii pia kumpongeza Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa idara ya katekesi Taifa, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa ushirikiano wake wa pekee katika kufanikisha haya tunayoyatangaza. Aidha, tunaishukuru pia sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakurugenzi wetu, wakuu wetu wa idara mbalimbali na wahudumu wengine ambao nao pia wametusaidia katika kutimiza majukumu yetu katika idara ya katekesi Taifa. Tunawashukuru pia wakurugenzi wa katekesi majimboni na kila mmoja, na kwa namna pekee sana utume wa Mama Hana na makatekista wote popote pale walipo kwa kazi nzuri ya uinjilishaji kwa njia ya katekesi.
Tunazidi kuomba ushirikiano wa kila mmoja kwa mwaka 2025 ili katekesi isonge mbele. Tunamtakia kila mmoja wetu aliye mdau wa katekesi utume na heri ya mwaka mpya 2025. Imetolewa leo tarehe 18 Januari 2025 na mimi Padri Liston Luko, mkuu wa idara ya katekesi, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.